Kitumbua kishaingia mchanga. Kazi hiyo. Halafu unasema shoga yangu mzima kanichukulia mume wangu hivi hivi. Vituko kwa vituko, umeenda hadithia habari nzito za ndani, umeenda kuzipeleka pale. Na mwanamume hivyo hivyo kwenda kuhadithia habari za mkewe, anazitoa ndani, anazipeleka hadharani. Wengine wanazitoa za kashfa. Unapomuona yule kama gogo yule, usimuone vile gogo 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 lile, usimuone vile gogo. Mkisema hivyo wengine washafahamu. Sina haja tena ya kubanyua banyua. Hiyo unavyomwona yule, Utamuona hujitia nini nini nini, mke wangu yule bwana we, bwana mke wangu fulani bwana, kama ndo ana wawili bwana. Anatoa aibu ya huko sasa, ya huku kashavuruga, anatoa ya huko bwana, mke wangu fulani bwana, huyo bwana butterfly. Kuna wanawake wanaitwa butterfly. Mnazijua zile boti za butterfly? Saa 1:30 iko Dar es Salaam. Inaondoka hapa chap 1:30 hiyo Dar es Salaam. Sio tena ingine kina MV Lingeni na MV Pemba, konto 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 konto, linajikokota konto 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 konto, moshi kibao, maji mpaka ndani. Usije ukawa nafasi ya deki utaumia. Balaa mtindo mmoja. Tumefahamiana Waislamu eh? Tuko pamoja eh? Hali ndio hivyo. Dalili ya ngapi? Ya kwanza, kuwa mwanamke hana dini, ni vituko. Ya pili, kupenda dunia. Tumeizungumza hiyo eh? Tukazungumza ya tatu, kutoa siri za ndani, akazitoa nje na za nje akazileta ndani ya nyumba. Ni moja katika vituko hivyo. Zote hivyo ni vituko. Sasa je, tutaepukika vipi na vituko hivi? Lazima turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabisa. Ina maana mwanamke we ukikataa kuvaa hijabu, jua nayo ni sehemu ya vituko. Vaa hijabu. Ukisikia leo umuhimu wa hijabu, vaa hijabu. Kinyume na hapo unafanya vituko, unaandaa vituko. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu na yeye ana vyake. Utakuja juta siku ya malipo, mwanamke wewe. Sawa eh? Natoa dalili nyingine, mwanamke kuwa na vituko, mwanamke kuwa na tamaa ya mali, vipodozi. Kamsikia mwenziwe kanunua dhahabu, na mimi nitanunua, piga ua juu chini, lazima niwe na dhahabu. Inafanana na yale kuyatoa mambo nje kupeleka ndani, akataka kabati kubwa. Mwingine upenda awe na dhahabu, kupenda mambo ya utamani utamani, yuko tayari aziniwe na sonara, kutwa yuko kwenye kibanda cha sonara mpaka anafika kuziniwa. Mtoto mdogo unamkuta anamvalisha dhahabu, mtoto mdogo ananunuliwa dhahabu, wanahusudika watoto mapema. Mtoto mdogo unamtia dhahabu ya nini? Tena ana sura ya bibi yake, akivaa hii dhahabu hukaa kama marehemu mama yangu. Fisadi mmoja we, ufisadi tu basi. Mtoto mdogo unamtia mapiko. Idi inakuja, watoto wadogo watatiwa mapiko humu, na kuwafundisha watoto kuomba katika sikukuu kama zaidi. Kinavishwa kitoto vizuri, kwa vile anapenda mali na tamaa tamaa, anamvisha viguo vizuri, akisha anamwambia nenda kwa bwana yule, mwambie akupe sikukuu yako. Kitoto kinafika mpaka pale, sikukuu yangu, sikukuu yangu. Akitizama akakwambia nani? Kanambia mama yule, mpe hiyo sikukuu yake, wewe usimpumbaze huyo mtoto. Kwa hivyo watoto wanafundishwa omba omba.
Jamani, si kisingizio kwamba sikukuu ya Idi watoto wawe ombaomba. Majumbani mwanapita kaombe, kachukua sikukuu yao. Si lazima kupewa, ni sadaka tu, watu wanayo watawapa, hawana watafute njia waende huko. Tusifanyane uchafu wa kuombaomba hapa. Wengine hufundishwa sasa, nenda kwa babu yako kachukua sikukuu. Babu yake yenyewe miguu yenyewe na ganzi, pesa iko wapi? Akipewa 200 mtoto anagaragara anaanguka chini, haitaki 200, anataka kuanzia 500 kwenda mbele. Anaitupa sitaki, sitaki. Kuwafundisha watoto ukahaba tu basi. Wanachipukia watoto wanajua pesa. Wakitizama pesa, hatoi salamu mtoto mpaka apewe pesa. Asalamu alaykum, ndo kafundishwa ya Kiislamu hako, ndo kamba usiseme shikamoo. Siku hizi kuna salamu, mashehe wametufundisha salamu na ameng'ang'ania haya tena ndo tunakwenda tu, lakini wallahi wazee wetu wametufundisha lugha nzuri, shikamoo, tena mzee anaitikia marahaba. Kumbe hajawa maamkizi haya, maamkizi ya itikadi tu za vichochoroni. Assalamu alaikum. Haya ndiyo maamkizi yenye amani. Watoto kwanza wafundishwe hivi, wengine hawataki. Nyamkie, nyamkie, usitoe salamu hapa. Maana mtu kakataa maamkizi ya Mungu anaenda kuyachukua maamkizi ya vichochoroni. Wewe hii dua na dua ya mtoto hana dhambi za hivyo, chukua dua hii. Mtume alikuwa akisalimiana na watoto, anawasalimia watoto wadogo, assalamu alaikum, akiwakuta tena yeye ndo anotoa assalamu alaikum, kama anacheza nao vitoto, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wako pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio kaambiwa unapomkuta mtoto yatima basi huna cha kumpa, mshike kwenye kichwa chake alafu muombe dua, mkamate japo kile kichwa. Haikuzungumzwa pesa tu, pesa tu, pesa tu. Leo si kila kitu pesa. Tumefahamu pesa ndo ambayo itaendesha mambo mengi. Mwenyezi Mungu kwenye dini ametaka pesa iwemo, lakini dini inaweza kwenda bila pesa, lakini kaweka ndo utaratibu wake, bi amwalikum wa anfusikum, toeni mali na nafsi hii kwa usalama wetu, si kwamba labda kwamba ndo kila pahala tena, kwa kuwa dini imezungumza hivyo kwamba kila kitu kinakwenda kwa pesa tu. Basi ihsani itakuwa bora zaidi kuliko sadaka ya yule ambaye mtu anayetoa na kusimbulia. Maneno mazuri yatakuwa bora zaidi kuliko sadaka ya mabilioni, lakini mtu anatoa na huku anasimbulia. Kwa maneno mazuri itakuwa bora zaidi. Ndiyo, kalimatu tayyibu sadaqa, maneno yakiwa mazuri nayo huwa ni sadaka. Yeye mwanamke unayo maneno mazuri ya vituko yakawa ni sadaka kwa mumeo. Wanawake mmeambiwa mtoe sana sadaka, basi mumeo unashindwa kumpa maneno mazuri ikawa ndio upande wa sadaka kwa upande wako. Mke wangu natoka, atoka we, katoka baba yangu na tumemzika. Kwa kuwa kasikia leo si zamu yake, anakwenda zamu ya pili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanywa vituko vya kheri, anatoka nyumba nyingine kwenda nyumba nyingine, anasindikizana na mkewe. Bwana, si mchezo bwana. Wewe utaweza hayo na huna vituko? Vituko vyako vya nongwa, vituko vyako vya kishetani, utayaweza? Leo kaanze mazoezi kama utaweza. Subutu. Unavyo hivyo vituko vya utaweza? Mume ana wake wawili, pengine wewe wa pili au watatu au watiro wa mwisho wa nne, utaweza kumshindikiza? Nani na nani anasema yuko tayari mwenye wa mume ana wake wawili kwamba ataweza kumsindikiza? Nani na nani? Oh, mashaallah, Mungu akuwezesheni. Na mko msikitini, ole wenu msifanye. Hey. Mmejichongea kabisa, si ahadi ya mchezo hiyo. Na nani yuko tayari anasema da, kumbe mtu akiwa na wake wawili yule mume ana raha zaidi kuliko mwanamke mmoja. Na nani yuko tayari mume aongeze? Na watizama watu ano wawili, wengine wanaonyesha kwa hivi ide hii, utafikiri anataka kumpiga mtu bastola.
Onyesha hicho kidole, onyesha juu. Mkiuliza nani na nani yuko tayari kwenda peponi, hapa mkono juu. Lakini sasa nauliza nani na nani yuko tayari mumewe aongeze wake wawili? Anokataa mumewe kuongeza wake wawili na hakuna sababu, na mume yule ni mwadilifu, mwanamke huyo ana vituko hivyo vya shari. Nani na nani yuko tayari? Ndio tutaomba dua na Mungu akikubali tena akija akaoa usije ukalia. Wanawake wenzenu chungu mzima wanazurura, wengine wanauza samaki. Mwanamke kuuza samaki wapi na wapi sokoni? Kwa hapa nje mkukatie samaki, na kila anokuja kule wanadhalilika wanawake wenzenu. Wanaume wote wanakwenda kule sokoni, tukifika bamkwe, kila mtu bamkwe, bamkwe. Wewe una watoto wangapi wa kike wewe, kwamba kila mtu mkweo? Anataka mume tu, asikudanganyeni. Wataka waume tu. Tutasema hivyo hivyo, kuweni na nongwa nuneni, wanataka waume tu. Unaenda kufanya nini sokoni? Anauza nazi zikavu. Mwanamke anadhalilika kutwa nzima sokoni, hapana heshima. Mwenyezi Mungu anasema hapana pahala anapochukia kuliko sokoni. Wewe kweli mtu na mke na mtu kwa maana mwanamke ana mume, kweli atakubali mume mkewe akakae sokoni auze? Atauza vingapi? Oh, tunasaidiana. Sasa mumeo kenda hayupo, wakati mwingine kakumbatiana na wanaume wengine. Mwenyezi Mungu anasema hapana pahala anapopachukia kuliko sokoni. Na sheitani aliposikia kwamba Mwenyezi Mungu anapachukia sokoni, akapeleka pale, akapeleka jeshi lake, akapeleka watoto wake pale. Shetani anaitwa ashabu sauq, anasema sahibul aswaq, yupo pale sahibul aswaq. Shetani yupo pale kwa sababu shetani alipojua kwamba Mwenyezi Mungu hakai sokoni, kenda kaweka yeye maskani yake pale. Kwa hivyo ndio ukipita mtu na heshima yako, mwanamke unakwenda sokoni, ukifika pale una mumeo na umevaa unavyotaka we, wallahi wanaume wa sokoni hawakuachi. Wakati mwingine anakuja na mzigo, mtu anakuja nakuja nyuma. Haya, na we mke wa mtu mwingine hufanya kukupiga kikumbo hasa kwenye makalio puu, ukabaki bwana we hapa sokoni ndio kibali chao, anakwambia hapa sokoni. Kwa hivyo pamepatikana kibali cha kufanya mtu anayoyataka. Tuko pamoja eh? Muda tunao bado kidogo, tunaendelea, bado tuko kwenye vituko. Tunamzungumza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akisindikizana na wake zake. Safari moja anasindikizwa na mkewe mmoja anaitwa Hafsa binti Umar radhiyallahu anha, mtoto wa sahaba Saidina Umar. Bibi Hafsa anamsindikiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapiga nikabu, ndo mavazi yao walikuwa, hayajaja leo haya, na wala sio zile nikabu za uzushi. Mtu hujitia nikabu lakini kumbe mzinifu, anataka asionekane tu anaingia nyumba gani na kachukuliwa na nani. Mtu unamuona wewe, wacha kutukanisha vazi la Uislamu wewe. Mungu anaweza akakupa ukoma wewe ukiwa unavaa nikabu na unazini. Hatukuombezei, lakini tunakwambia Mungu anaweza akakupa ugonjwa wa kuhara. Usimchokoze Mungu katika taifa lake. Hey. Tunawapa tahadhari wahuni wanaovaa nikabu wakachukua waume za watu. Tunawatahadharisha wakalitukanisha vazi la Waislamu. Basi alivaa nikabu akapita mbea mmoja, kama sasa tunavyosema mawio, maana sasa kuna wanaume wengine wa mbea kuliko wao wanawake. Wapo wa mbea kweli kweli, asilione jambo kuliko hayo mawio. Basi yule bwana kumuona mtume kakaa na mkewe, Yeye hakujua mkewe, alijua ni mwanamke tu. Anasema nishapata tenda barazani na kwenda yatoa kwamba mtume nimemkuta na mwanamke usiku. Unajua yule ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wahai anapewa. Kuona tu hali ile do, kumuona tu yule bwana anakwenda akamwambia hey, hey, njoo njoo. Akasema sijui ananiitia nini, na yule bwana ndo rohoni mwake akashasema anakwenda itoa yeye tenda. Kamuona mwanamke, njoo sikiliza, asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Huyu bwana sijui anaona atanambia nini. Akamwambia sikiliza, huyu mke wangu. Leo amemshuka pale huu. Ha? Mke wangu huyu. Ala. Na anaitwa Hafsa. Na humjui tu, hebu funua hiyo nikabu. Akafunua ile nikabu. Akamwambia umemwona? Umemwona nani? Ndiye siye? Anasema ndiye Bi Hafsa. Nenda zako. Tumswalieni bwana mtume. Kaondoshwa ule umbea wake aliokuwa anataka kwenda kusema wa uongo kwamba mwana mtume amemwona na kimada. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haraka akampa tanbihi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lile bwana likashushushiwa, likashushuliwa, sijui likashushuliwa, likashushuka, liko uso mbaya, anaambiwa nenda huko. Na wengine huwasingizia kwamba hata ndio katika wengine walaosingizia mpaka kina Bibi Aisha amezini, na ndio maana ikaikwa katika madhambi saba kumsingizia mwanamke mwema kwamba amezini. Na ndio maana wale wanaovaa nikabu wanawafananiza kwamba wanawake wanaovaa nikabu ni wazinifu. Ndio kawaambia jukumu kubwa sana wanawake wanaovaa nikabu halafu wakawa wazinifu, kuwasababisha na wengine waonekane ni wazinifu, na hawana tabia hiyo, ole wao. Hey. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yuudhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fi dunya wal akhirah wa a'ada lahum adhaban muhina. Wale ambao wenye kumuudhi Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewaandalia adhabu kabisa ya kufedhehesha, adhabu ambayo itakuwa ina mashakili makubwa sana. Ha? Tena mwanzo anasema amewalaani fi dunya wal akhirah, laana ya Mwenyezi Mungu inawapata duniani na akhera, na adhabu kama hiyo tunaizungumza. Akaendelea akasema walladhina yuudhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Na wale ambao wenye kuwasingizia wenye vituko wale wakawasingizia wanaume wema na wanawake wema, msiwaone wana hijabu, wana mimba, wanaficha hizo mimba zao, ndio utaona na maguo yao makubwa. Wengine wanasema siku moja ilikuwa imeibiwa simu, sasa kuna mtu akatangazia. Hapo ina maana hapo ndo anataka kusingizia jambo la uongo huyo, anakitafuta kisa cha uongo uongo. Akatangazia yule mtu, jamani, simu yangu imepotea, simu yangu aliyokuwa nayo nani? Kila mmoja kimya. Kulikuwa kuna mwanamke mle kavaa hijabu.
Ndiwe ni kwali nyata hapa kwa
Yule mwanamke akasema, lakini jamani, simu yangu inaweza kuwa ipo hapa, maana si muda mrefu, au iko katika mazingira haya. Mmoja akaruka, ipige basi, unaijua namba zake? Akasema naijua. Ikapigwa simu pa pa pa, kupigwa simu ikapokea. Kupokea, anasema nilikuwa nashuhudia kupokea, imeingia inasikilikana ile simu, sauti yake inatoka kwenye hijabu. Wezi, usiwaone na madude hayo, wezi hao. Hawa wezi wa kila kitu, wanaiba vitu vya watu, wanaiba waume wa watu, hapo unawaona. Kwa hivyo wako hawa yuudhuna almu'minina, mbali ya wanawaudhi waumini wanaume, walmuminati, na vile vile wanawaudhi waumini wanawake. Wakati mwingine imamu wa msikiti anaweza kuambiwa akakamatiwa, kumbe wala si kweli. Lakini wapo wenye vituko kama hivyo. Wengine mtu unamkuta imamu na ana vimada, wapo ana tahaya, halafu anakaa msikitini, bismillahirrahmanirrahim, nini we, Anaonekana sauti nzuri, lakini ufisadi, ana vimada nje, ana watoto wengine sura moja na yeye wanaswalishwa, anawasalisha wa kwake hao kwa nje ya ndoa, si kama wa kwake ndo wake yeye, kwa maana yeye ndo kafanya uchafu huo. Tuko wapi? Lakini wengine hawajafanya, wanasingiziwa. Na wanawake wengine wanasingiziwa bighairi maktasab, mambo ambayo hawakuyachuma. Fakad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, anasema atakayefanya hivyo amebeba dhulma na dhambi iliyokuwa ya wazi kabisa, dhambi ya wazi. Sasa namalizia kwa kuzungumza utukufu wa vituko vya kheri, maana vina utukufu.